Tatu mwezi huu wa tatu. Basi huyu mtoto Fatuma alikuwa anabadilisha nguo. Kwanza nilikuwa naye kwenye mazoezi muda mwingi, anakuwa hafanyi mazoezi vizuri. Sasa akawa hajaniambia tatizo, unaona. Basi siku hiyo nika nimeamua nianze kumfuatilia. Maana muda mwingine alikuwa akifanya mazoezi anasimama anaanza kama anajinyosha mwili anataka kulia. Namuuliza, Fatuma, kwa nini unalia, unaumwa? Muda mwingine anakataa, muda mwingine anakubali kwamba ndio naumwa. Hadi kuna siku moja, maana pale kuna huduma ya afya, aliwahi kupewa dawa. Ila alisema yeye anaumwa tumbo. Kwa akapatiwa dawa za tumbo. Unaona? Lakini siku hiyo kama Mungu tu yani alitaka kuonyesha haya maajabu. Nikamwambia alikuwa amevaa uniform. Sasa kule kwenye mazoezi wanatakiwa wavae nguo za michezo. Nikamwambia Fatuma, nenda kabadilishe nguo, uvae nguo za michezo. Nikamlazimisha, kweli alikuwa hataki. Ikabidi nikampeleka pale pembeni, akavua ile anavua nani, alikuwa amevaa t-shirt ya shule. Yaani niliangalia mara moja nikaanza kutetemeka, ndio nilipo yaona.
Mimi siku hiyo ilikuwa ni Jumatano, tumetoka kwenye halaiki, nikarudi nyumbani. Akiniambia hivi, wewe umeokota hela na huku mimi nimepoteza hela. Akasema mimi nimepoteza hela, yaani leo mjomba wako subiri akirudi utakuja kuona. Mjomba alivyorudi akawatuma akaenda kutafuta limpira. Pale kulikuwa kuna mashine, kulikuwa kuna mipira yake ndani, wakaenda kufata. Akawatuma na Mika, akaenda kuchukua Mika akaunganisha na ile limpira. Kaliunganisha akaanza akanifunga kamba miguuni, mikono na shingoni. Alivyonifunga akaanza kunichapa tokea saa 2 usiku mpaka saa 5. Alivyomaliza kunichapa akanimwagia maji ya chumvi. Akanifungua kamba akaniambia nikaoga. Nilivyokuwa kwake akaniambia hivi, kesho na uende shule, leo usiende shule. Nikaamka nikaanza kuchechemea, sikuweza kuja shule. Akaniambia hivi, na leo kesho usiende shule, leo nimekuacha, kesho leo usiende shule. Nikaamka nikaja huku shule.
Ndio nikaja nikamueleza kisa kizima mwalimu kwamba maaskari walisema kwamba watafuatilia, lakini hatujui ni nini kinachoendelea kwa sababu wako kimya na wazazi wako kimya. Basi nikamwambia kwamba sasa inakuwaje kuhusu huyu mtoto, manake mtoto nilikabidhiwa kwa muda na mtoto hataki kurudi kwao. Basi akaniambia kwamba yeye atazidi naye kulifuatilia.
Kweli ni kwamba nilitumia nguvu kupita kiasi, nilimwadhibu sana, unaona. Lakini haimaanishi kwamba labda tunamnyanyasa ama nini, hapana, kwa sababu nimeishi naye kwa kipindi kirefu sana kutoka kwa wazazi wake.
Ni kawaida kwa watoto kwa sababu watoto wao wanakosea. Na mzazi lazima, kama ni mzazi lazima umwadhibu mtoto anapokosea. Na mtoto anaua na matukio mengi. Kwa sababu kuanzia hapa alianzia daa. Kwa hiyo nikaona kwamba daa kama unavyoijua, nikaamua kuchukua jukumu kumleta huko kwa wifi yangu. Nikajua labda kuwa atatulia.
Na tunalifuatilia ili tuweze kujua chanzo kamili juu ya hili tukio. Kwa hiyo timu yangu inafanya kazi kwa karibu sana. Kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali, mtuhumiwa tayari tumeshamkamata na tunajaribu kuliona kwa undani, lakini pia tuangalie malezi mazima yanayozunguka hii familia.